Mgala muue ila haki yake mpe. Msemo huu umedhihirika kwa Mama Rosemary Simon, mkazi wa mtaa wa Kilabela, kata ya Mwabaluhi, wilayani Sengerema, baada ya kutetea haki zake za kumiliki ardhi anayodai kuinunua. Rosemary, mwanamke wa kwanza katika mikoa ya kanda ya Ziwa kumfikia Rais John Magufuli mwezi Julai na kutoa kilio chake, kwa sasa anasema labda afe, lakini akiwa bado hai ni lazima haki yake ipatikane. Baada ya rais kumsikiliza mlalamikaji huyu kwa dakika kadhaa kwenye ziara ya uzinduzi wa mradi wa maji, alimwamrisha mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella kufanya ziara kwa mlalamikaji huyu ili kubaini kinachoendelea. Mongella amefanya kama alivyoagizwa akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama wilayani Sengerema na viongozi wengine wa mkoa wamefika nyumbani kwa Rosemary Simon.
Niko nyumbani kwako hapa. Wewe uko wapi? Haya, mimi nakusubiri, panda pikipiki. Mimi hiyo pikipiki nitalipia hela, panda wewe. Mimi niko nyumbani kwako hapo, panda pikipiki, mimi nalipia hiyo pikipiki hela. Haya, nakusubiri kwako hapa.
Awali ya yote, Mongella anataka kufahamu kazi anayoifanya huyu mlalamikaji.
Sijapata barua ya kufukuzwa kazi bado. Mimi binafsi najihesabu kama mwalimu. Siku nitakapopata ile barua hivi umesimamishwa kazi, najua basi kibarua kimeisha. Ndio maana nikwambia mimi ni mwalimu.
Bi Simon anatoa habari kuhusiana na jinsi hali ilivyo huku akiwashtumu majirani zake ambao wanadai wanamuonea wivu kutokana na hatua anazozipiga.
Lakini mtu anapokuona mwanamke uko peke yako, jasiri, mchapakazi, nafanya kazi hata za kiume. Nilikuwa naingia mpaka kwenye shimo la choo na chimba. Mtu anakuona hivi. Sina hii propaganda ya kuzunguka. Niko shambani nalima maendeleo yangu na eneo langu ni huyo ana kakipisi. Huyo ni hapo tu kashimo la choo. Hapo kakipisi na eneo kubwa kubwa kubwa, mwanamke tajiri. Tajiri. Wivu, chuki. Ni kilichofanya hapa, kitu cha kwanza, mimi eneo langu naanzia pale juu, napakana na mwalimu Elifuraha, Solomon Elifuraha, na kule chini ni mwalimu Solomon Elifuraha, huku ni majirani wengine. Sasa katika kupitisha umeme akakataa eneo lake nisipitishe umeme, nikawa nimeacha. Nikaomba yule kijana mwenye slope na huyo mama Koku waniruhusu nipitishe. Wakawa wameniruhusu, ndo TANESCO wakaja kusurvey, wakasema waniwekee umeme. Wakachimba, kuna mashimo mawili ya nguzo. Siku TANESCO anakuja kuweka, wakazuia tena yule mama na yule kijana, wakasema hatutaki upitishe umeme, tumekatazwa na Elifuraha. Akafukia shimo, TANESCO wakawa wameondoka, wakaacha umeme. Nikasema basi kwa kuwa amezuia, nikaendelea kukaa. Baadaye nikamuomba mwalimu anaitwa Mayaru, ana kiposhi nicho hapo chenye miti hicho, chini yake kuna mama Tabasamu. Nikasema jamani, nikiwa kama na mimi Mtanzania basi naomba nipitishe ka umeme tu. Wakasema haya. Nikaenda TANESCO. Nilipoenda TANESCO wakaniambia hatuwezi kufanya shughuli yoyote kwako mpaka tumepata maandishi ya yule baba kukubaliana na wewe kama upitishe umeme. Kweli Mayaru akaniruhusu, nikaenda na mke wake, akaandika barua, tukaifaili TANESCO, wakaja kusurvey, wakaona njia inaweza kupitisha umeme, maana yake nilikuwa nimeacha hatua huko.
Lakini wanakijiji wa mtaa huu wa Kilabela wanasema Bi Simon ndiye mkorofi, na pia awali serikali ya mtaa iliwahi kukaa na kupitisha azimio la pamoja la namna ya kupitisha barabara kama sehemu ya maendeleo. Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa huu Samuel Mzungu amekuwa na haya ya kumwelezea mkuu wa mkoa wakiwa hapa nyumbani kwa mlalamikaji.
Tulikaa kikao sisi kama wananchi, tukakubaliana kubaini mabarabara. Na baada ya kubaini mabarabara, tulibaini sehemu mbalimbali ikiwepo na hili eneo, tukapitisha mabarabara, tulipitia barabara hili na lingine liko hapo na mengine yapo mengi tu ambayo tumepitisha sisi kama wanakijiji. Baada ya kujua kwamba tumepitisha barabara, huyu mama akagoma kwamba hakuna cha barabara, akaanza kujenga kwa haraka haraka. Tukakoswa nguvu, lakini tukaona kwamba ni vizuri na sisi tunao watu. Baada ya TANESCO kuja kujua, ndio mgogoro ulianzia hapo. TANESCO wakaja wakahitaji kuweka nguzo ambazo alikuwa ameshamaliza kulipia. TANESCO hao ndio wakagoma wananchi kwamba hakuna cha kuweka nguzo kwa sababu wewe umezuia barabara ambalo tumekubaliana wanakijiji zaidi ya watu 200 na kuendelea, tulikuwepo kwenye mkutano wote tukakubaliana. Sasa unapozuia barabara na sisi tunazuia, hakuna cha kuweka kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo mgogoro ukaendelea kuanzia hapo sasa, ukaendelea kwenda.
Jennifer Andrea ni mmoja wa wanakijiji wa mtaa huu wa Kilabela na hapa anajaribu kutoa maelezo kuhusiana na mwenendo wa Rosemary Simon ambaye anadai kubomolewa nyumba yake ili kupisha ujenzi wa barabara.
Sasa walipopitisha wananchi barabara, wanakijiji, sasa hiyo mama, maana barabara ilikuwa limepimwa hivi maeneo, si wote tulikuwa na maeneo hapa, mimi ili la kwangu na yeye la kwake. Akapitishwa barabara, yeye badala ya kupitishwa barabara akaamua kujenga, akaweka misingi.
Na boma jumla kabisa. Sasa wananchi na wenyewe sasa wakaona kwamba sasa yeye ili ni nani, ile eneo ili ilikuwa limepimwa barabara, tena amelijenga kwa nini? Amejenga kwa makusudi tu, na wenyewe wakaamua wakabomoa.
Naye jirani mwingine wa mlalamikaji Joseph Shija anafahamisha zaidi.
Sema tu kwenye kozi kama tano tano hivi.
Kwa hiyo ilikuwa haijakamilika kuwa nyumba.
Ilikuwa haijakamilika kuitwa nyumba, ilikuwa yani ameanza tu haraka haraka ikusudia apate hela.
Kwa upande wake jirani mwingine Solomon Lifan anasema haamini kama mlalamikaji huyu anajua anachokifanya, kwani wanakijiji wote walikaa chini akiwemo yeye na kupitisha kauli hiyo ya kulima barabara.
Ni kweli tumeendesha naye kesi miaka 7 sio 9. Huyu mama ni mtu ambaye ana matatizo tu. Kisa cha kutoweka nguzo pale sisemi kwamba sisi tulizuia, isipokuwa ilikuwa ni makubaliano ya wananzengo kwamba kutoka kwenye mpaka kunahesabika hatua 5 huku, hatua 5 huku. Sasa kama nguzo ikiwekwa kwenye mpaka, barabara itapita kwa nani? Basi kukawa kuna pingamizi kama hilo. Basi kwa sababu kulikuwa na barabara iliyokwisha pimwa, likabarikiwa hilo barabara, basi ndio hili likawa limepimwa. Lakini pili, matatizo ya huyu mama mpaka dakika hii kuna ushahidi, anachukua kinyesi cha mbwa wake anatupa hapo mbele.
Aidha, mlalamikaji anaona kama vile hajatendewa haki. Anasema ni vizuri kama na yeye angepewa muda akawatafuta watu wake.
Tumiwe pawa ulionao pitisha barabara kwangu, na nyosha mikono juu ya Mungu mbele ya kanisa, tendo unayotaka.
Sawa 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 sawa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, fanya unachotaka.
Na mimi nitamuomba Mungu anisamee hiyo dhambi.
Haina.
Umesikia? Lazima hapa barabara ipite. Tutasimamia barabara ipite vipi ili kila mtu apate haki. Wewe usionewe.
Na kwa nini nimekula kwangu tajiri wewe ukajenga mpaka kwenye mpaka hapa mpaka mwisho barabara.
Ngoja subiri basi.
Dasa alivyokuwa anaelekeza alisema hivi, kata huku na huku, kata huku na huku, lakini wamekula kwangu.
Ulikuwa unasema mimi nakusikiliza. Na mimi napitisha barabara ili kuwe na njia.
Unalipitisha watu walishajenga
Maadui zako wakae huku, wewe ukae huku ili msisogeleane.
na mali zangu zote walizochukua.
Hiyo tutajadili baadaye, lakini barabara lazima ipite.
Mheshimiwa, nakwambia hivi, na wakati najenga ardhi msamini walishafika na nilielekeza hakuna barabara hapa.
Mimi nina tatizo na wewe. Mimi nina tatizo na wewe.
Ina maana nyumba hazijabomoa. Na kama nilimwambia hata dasi siku anabomoa, akasema nipe maandishi, nipe notes, nipe nini.
Ninachokuuliza, kama mimi uniamini, siwezi kukusaidia.
Najenga watu wote wako hapa.
Kwa sababu gani? Mimi hapa ni mgeni, mimi sijui, mimi nimesikiliza majirani zako na wewe nimekuambia.
Jirani wale wale wabomoaji watakwambia nipe muda nikuletee na mimi hao watu wanaoshuhudia, sio nikusanyia wa majirani ndo wanaonifanya nisikae hapa.
Sasa mimi mama, ndicho nataka kusema, manake wewe majirani zako wote hawakupendi, ndio nataka uniambie.
Ndio moja ambia hata leo tuna migogoro nao, ndo hao wote nakwambia ndio wahoji. Ndo ninaoenda nao mahakamani miaka 9 na wanashindwa na ushahidi ninao.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza ameamua kuahirisha mazungumzo haya na kuahidi kuwatuma maafisa wa ardhi ili kubaini mipaka.
Mimi nitatuma wataalamu wa ardhi waje hapa wapime barabara. Sawa? Wakishapima barabara, eneo litakalobaki utaendeleza ujenzi unao utaka. Na mimi nitakavyoamua ndio mwisho. Sawa?
Haina neno.
Nataka kuamua kitu ambacho na wewe kitakusaidia uishi kwa amani.
Jonathan Musa, MCL Makala, Mwanza.